Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Anguko la Profesa Ibrahim Lipumba limekuwa ni kubwa kutokana na huu mgogoro. Ninyi CUF mnaona kwamba ule umaarufu na umashuhuri wake kujidadavua kisiasa, kuna namna ambavyo umeshuka kulingana na mgogoro?
Mimi naona umeimarika. Umaarufu na umashuhuri wa Profesa Lipumba umeimarika kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa Profesa Lipumba kama alikuwa amempa heshima ya kupitiliza Maalim, amempa majukumu ya mambo mengi, anamwachia, anasema kwa sababu ya umri wake. Maalim Seif ni mkubwa sana kiumri kuliko Profesa Lipumba. Kwa hiyo alikuwa anamheshimu kupita kiasi na kumwachia mambo mengi, na akishaamua Maalim basi anayakubali. Lakini ilikuwa hajui kinachotendeka nyuma ya mgongo, kwamba Maalim ana watu wanamshauri vibaya kwa ajili ya kuiharibu taasisi na kumuondoa Profesa Lipumba katika nafasi yake ili waiue taasisi ya CUF.
Mheshimiwa Haroub, natamani kuuliza hili swali, sina maana ya ukanda Utanganyika na Zanzibar, lakini nadhani wanatokea Zanzibar pale. Kwa hiyo utakuwa utanijibu vizuri sana. Kuna watu wanasema pia kwamba akiwemo huyo Mtatiro, nitumie huyo Mtatiro kwenye andiko lake, anasema kwamba CUF, watu wengi wa Zanzibari wana mrengo ule mkali wa kisiasa, yani hususan watu wa Zanzibar. Kwa hivyo wanachokifuata ndani ya CUF sio kwamba ni CUF yenyewe, wanafuata tu ule mrengo kwamba kwa sababu sisi tuna msimamo wetu mkali, tunaenda kwa Maalim Seif kwa sababu ni Mzanzibari mwenzetu. Hili lina ukweli wowote?
Siwezi kusema mawazo ya watu binafsi mmoja mmoja, nitasema ya ujumla. Watu wanachokitaka ni maendeleo. Watu wameiunga mkono CUF kwa kauli za haki sawa kwa wote. Sasa hiyo haki sawa kwa wote wanataka waione kwa vitendo, kwa maendeleo, sio kwa maneno. Na katika miaka 20 au 25 sasa ambayo CUF imekuwepo, bado haijapatikana, haijakidhi haja ya watu kuwatoa katika umaskini mkubwa uliokithiri hasa visiwani Zanzibar. Watu walitegemea CUF itawatoa katika umaskini. Na vipi itawatoa katika umaskini CUF? Ni kwa kupata serikali. Kuwa na serikali, kuongoza serikali iweze kukidhi mahitaji yao ya kutoka katika lindi la umaskini. Lakini 2010 ilianzishwa serikali ya umoja wa kitaifa. CUF tuliingia serikalini kwa takriban asilimia 49 ya serikali iliongozwa na CUF. Tulikuwa na makamu wa rais, mawaziri, wawakilishi na madiwani wengi. Tulikuwa tunaongoza halmashauri. Kwa hiyo pale ulikuwa ni mwanzo mzuri wa kuwatoa watu katika umaskini. Lakini nafasi ile haikutumika vizuri. Na kwa nini haikutumika vizuri? Sitaki nimlaumu Maalim Seif, nataka niwalaumu washauri wake. Walikuwa wanamwambia Maalim washauri wake, usitumie nafasi hii kuwaondoshia watu hati kile kidogo ambacho alichokipata nafasi kwa makamu wa rais. Alikuwa na nafasi nzuri ya kusaidia kuondosha umaskini katika nchi, ili kuwavuta wengine na kujenga wigo mpana zaidi wa kisiasa wa kuaminika ndani ya nchi ambao hata watu hawaungi mkono CUF. Lakini kama ingefuatilia nafasi ile akafanya kazi ya kisiasa vizuri ya kuongoza nchi, kusaidiana na rais aliyepo madarakani kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo wale hata hawaungi mkono CUF wangesema kumbe CUF ina malengo mazuri ya kuwatoa watu katika umaskini, kwa hiyo CUF ingeungwa mkono zaidi. Lakini kwa kususia kutoshiriki juhudi za serikali za kuondolea watu umaskini, ikawa yeye amekaa dormant serikalini, hasaidii, bado anapinga tu juhudi za serikali za kuondoa watu umaskini, amerejesha watu kwenye umaskini sana. Kwa hiyo watu kiu yao ni kutaka kuondokana na umaskini. Maalim Seif yeye kama Maalim Seif hawezi kuondoa watu umaskini. Lazima kuwe na taasisi ambayo itakuwa ndani ya serikali itasaidia kuondoa umaskini. Kwa hiyo CUF lengo lake ni kuwatendea haki sawa watu wakati itakaposhiriki katika serikali, iwe serikali moja kwa moja au serikali moja ya kitaifa. Kwa sababu katiba ya Zanzibar sasa hivi ni serikali ya Zanzibar lazima iwe serikali ya moja ya kitaifa. Hii ilipatikana kwa kupigwa kura ya maoni. Kwa hiyo CUF ikiingia serikali ni kwenye serikali moja ya kitaifa itashirikiana na serikali vizuri kusaidia kuondoa umaskini wa wananchi wa Zanzibar, na pia itasaidia kuondoa hali zao za umaskini Tanzania bara kwa nafasi itakazokuwa nao katika kuongoza taasisi za serikali za mitaa au halmashauri na kadhalika.
Punde tutaenda kwenye idara yako hiyo ya ruzuku, masuala ya fedha na nini, lakini tutoke hapa kwanza, unisaidie jambo. Ninyi kama CUF mnajiona wapi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja na uchaguzi mkuu 2020?
CUF tutashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Tumejipanga kwa hilo na tumejipanga kushiriki uchaguzi mkuu wa 2020 na tumejipanga kushinda majimbo mengi na kushiriki katika serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar. Kwa madhumuni hayo niliyosema ya kushiriki katika serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, kusaidiana na serikali kuondoa kero, adha, umaskini wa wananchi uliokithiri Zanzibar. Lakini pia tutasaidiana na serikali iliyopo ya muungano katika ngazi tutakazokuwemo za uwakilishi, ubunge, udiwani katika serikali za mitaa, halmashauri, kusaidia kuondoa kero, adha, umaskini wa wananchi. Hilo ndio tulilojipanga. Tumejipanga kushiriki kikamilifu.
Sasa Mheshimiwa Haroub, mimi napata ukakasi kidogo kwenye hili swala. Ninyi mtashiriki uchaguzi mkiwa katika hali hii ya mgogoro, au kuna namna ambavyo nyingine mnaweza mkashughulika na huu uchaguzi?
Mgogoro huu, kuna kesi iko mahakamani, sitaki niusemee sana kwa sababu iko kesi ya mgogoro ambayo ilipangwa itolewe maamuzi tarehe 22 Februari, imeahirishwa mpaka tarehe 18 Machi. Kwa hiyo sitaki niseme jambo ambalo liko mahakamani, lakini mgogoro huu unaelekea ukingoni. Kwa kuelekea ukingoni, CUF itatoka hapa na nguvu mpya, kasi mpya na ari mpya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.